Kufanya tathmini ya uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, na si bandari zote. Wanapokuja huku na chopa wanadanganya, wanataja bandari za Ziwa Victoria, bandari za Ziwa Tanganyika, bandari za Hindi zingine, Tanga, Mtwara. Nataka niwaambie wananyakanazi, uongo mtupu.
Wanaosema bandari imeuzwa.
Napotaka kuambia hapa katika ule mkataba ambao sisi tuliridhia, ikiwa ni hatua ya awali ya kuiruhusu nchi ya kupitia mamlaka ya bandari iongee sasa na ule mwekezaji. Bila ya hivyo kwa sheria za kimataifa isingewezekana. Mkataba ule haujauza bandari yoyote hapa nchini. Jambo la kuuza ni lazima kuwe na two transaction au two parties, muuzaji na mnunuaji. Katika hili ninaposimama leo tarehe 2 hapa nchini, hakuna kampuni iliyoingia kuanza kazi ya kuendesha bandari ya Dar es Salaam kwa sababu haijatoa hela kununua. Mama Samia oye! Kinachoendelea sasa hivi ni mazungumzo. Wanakamilisha mazungumzo ya uendeshaji wa baadhi ya maeneo bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam au bandari yoyote, maeneo yanatajwa kama ni magati yanahusika na kupakia na kupakua mizigo. Bandari ya Dar es Salaam gati namba 0 na gati mpaka na gati namba 7 ndio maeneo ambayo yanahusika na masuala ya mizigo na yana mchango wa kuchochea pato la taifa. Muda mrefu baadhi ya maeneo haya yamekuwa yakiendeshwa na kampuni binafsi. Kwa hiyo hatua hii si ajabu, inafanywa na nchi mbalimbali, na hapa Tanzania imefanywa miaka 22 mpaka mwaka jana ambapo kampuni ya TIPS ikiwepo na wazalendo ndani yake waliendesha hiyo bandari. Mkataba umekwisha. Ni jambo la kawaida kufanya tathmini. Tathmini imeonyesha kwamba inawezekana tukaalika kampuni nyingine ikaleta mitambo ya kisasa, ikaleta teknolojia, ikawa na nafasi ya kuchangia pato la taifa. Kwa sasa bandari yetu inachangia trilioni 7 ushuru wa forodha na kodi mbalimbali. Endapo bandari itapata mwekezaji huyu, kampuni ya DP World, inawezekana tukapata trilioni 26. Jamani, kwa trilioni 7 zinazopatikana kila mwaka.
Wanaosema bandari imeuzwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.